Shogile huyo.
Heri nimekuona Mariam Kujela, naomba niazime simu yako hapo kama na dakika za mitandao yote, maana nilikuwa nazungumza na mmiliki wa password za moyo wangu hapo, dakika zimekata.
Dakika za mitandao yote zipo, meseji zipo, yani humu nipo full tanki. Chukua.
Asante, ilibidi anitumie pesa, mambo tena ameniendea bondeni. Ngoja nizungumze naye hapa, una baya.
E, alo shemlake, mi naitwa Mariam Kujela. PUNGASESE aliazima simu yangu, namba yako ikabaki humu. Sasa nikaona nikuambie ukweli mwenyewe na kuonea huruma kama nini. PUNGASESE hakupendi, PUNGASESE anakufanya wewe spare tairi, yaani gari ikibuma ndo anakutafuta wewe. Ana mabwana nko tena wenye pesa zaidi yako. E, ila usimwambie shemlake, mimi nakuonea huruma nisije nikaonekana mgombanishi. Aya shemlake, nitumie hata hela ya maji.
Hivi Mariam Kujela, ni kilanga gani kimekutuma uende kumwambia mmiliki wa password za moyo wangu maneno ya uongo?
Sijamwambia shemeji, ananisingizia.
Changu doa uliyekosa ndoa we. Mmiliki wa password za moyo wangu kaniambia yote. Kwa taarifa yako, kama Mungu hajapenda basi aliwezi kuwa kimewe. Umekonda uso hadi kope.
Mbona namba yake nilifuta kwenye simu yangu, shemeji mdunyu.
Hivi Mariam Kujela, ili jini la unafiki ulilitoa wapi? Tena hivyo unavyoongea kama unaombeleza, kumbe ndo mnafiki haswa. Umepalala zaidi ya kupalala kwenyewe.
Sasa wewe bwana anakuletea mizawadi, mie sina bwana na mie namtaka.
Ya Mungu mengi ya kuku mayai.
Asa itakuwaje?
Itakuwa bila kumwagiliwa, hasidi usiojijua we.